Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea hii nafasi huwa katika nyumba lake takatifu wakati huu, na tunamfurahia Mungu sana sana kwa sababu ya matendo yake mema katika maisha yetu. Kwa hivyo nataka tusikie neno la Mungu. Our theme is restoration. Restoration. Nataka tuongee kuhusu kurejeshwa ama kurejeshewa kila ambayo tumepoteza, kurudisha. Labda kuna kitu ambayo ilikuwa imepotea, kuna kitu ambayo ilikuwa imechukuliwa, sasa inarudishwa. Sasa hiyo ndio tunataka kusikia, ni nini hii tunataka kurudishiwa ama tutarudishiwa. Hiyo ndio ninataka tuangalie katika maandiko ambayo tumesomewa katika kitabu cha Ezekieli 37. Ni neno ambao tumekuwa tukihubiri. Ninajua siku ya Sunday school walihubiri hili neno. Kuna wakati mimi mwenyewe nilihubiri hili neno. Imekuwa ikihubiriwa, lakini kwa sababu kuna ile situation ambayo tumekuwa, kuna yale ambayo yameibiwa mengi sana. Ni mambo mengi sana imeibwa na hii ugonjwa. Ni mambo mengi sana imeibiwa ndani ya watu wa Mungu. Na ndiposa tunakuja kutazamia hii maandiko, maana hii ni wakati ambao Mungu alikuwa anarejesha wana wa Israeli ama anarejesha watu wake mahali yako. Maana walikuwa wamemkosea Mungu, watu wa Israeli walimkosea Mungu, na ndiposa walikuwa kwanza wamefukuzwa, wakapewa waende kwanza waende mbali na Mungu kwa sababu ya matendo yao mabaya. Lakini ilifika mahali ambapo Mungu alitaka kujirudishia watu wake, na ndiposa alikuja akamuita mtu ambaye anaitwa Ezekiel na akamtuma. Na mahali alimtuma ni mahali ambapo hakukuwa na watu, kenye ilikuwa ni mifupa mikavu, mifupa tu. Just imagine ukitumwa mahali ambapo hakuna watu, ni miti unaenda kuhubiria, ama ni kitu, ama ni viti kama hizi unakuja kuhubiria. Najua ilifika hiyo wakati ambayo kanisa haikuwa na mtu. Unaweza kuta unashangaa utakuja kusimama hapa peke yako ukiwa mchungaji ama ukiwa rerida kuhubiria miti ama kuhubiria viti. Lakini wakati huo Mungu alitaka kurejesha hawa watu, na ndiposa akatupatia hii mfano ya dry bones ama ya mifupa mikavu. Na ndiposa akamuita mtu ambaye anaitwa Ezekiel, akamwambia, mwana wa mtu, je, hizi mifupa zinaweza kurudi kuwa hai? Zinawezekana zirudi kuwa hai? Sijui wewe ungesema nini, kwa sababu mimi ningesema haiwezekani. Mfupa itaweza aje kuwa hai tena, ambayo ni kimfupa tu, haina nyama, haina uhai, haina nini, ni mfupa peke yake. Nami ningesema hivyo kwa sababu sisi tukiwa wanadamu mawazo yetu ni tofauti na ya Mungu. Lakini asante kwa Ezekiel kwa sababu alimwambia Mungu, wewe ndiye unajua. Na ndiposa akamwambia, ingia utabirie hizi mifupa. Waambia hizi mifupa Mungu amesema rudini uhai tena, kueni hai tena. Mungu amesema rudini tena muweze kuwa watu. Rudini tena muweze kupata breath, tunaita pumzi. Na ndiposa Mungu akamtuma Ezekiel. Na Ezekiel bila kusita, kwa sababu ni Mungu amesema, akamwambia kwa sababu wewe ndio umesema, wacha niende nikatabirie mifupa. Na ndiposa akaenda na akatabiria mifupa. Akawaambia mifupa. Akawaambia mifupa. So I prophesied as I had been told. While I was speaking, I heard a rattling noise, and the bones began to join together. While I watched, and then the bones were covered with sinews and mucus, and then with skin, but there was no breath in the bodies. Kwa hivyo mfupa ikarejesheana, kwa sababu ni Mungu ndiye amesema. Ninataka kusema kwamba Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia mambo ambayo tumeshayapitia. Mungu alikuwa na uwezo ya kuweza kuzuia corona isije, ya kuweza kuzuia, lakini alikuwa na purpose iweze kukuja ili watu waweze kulearn. Na ninafikiri we have learned a lesson. Tumesoma mambo mengi sana tokana na hii ugonjwa, kwa sababu kwa muda mrefu kila mtu amekuwa busy akifanya kazi yake. Kwa muda mrefu kila mtu amekuwa akikimbia akiwa busy. Wengine hawakuwa na nafasi hata ya kuja kumwabudu Mungu aliye hai. So saa ingine Mungu alikuwa na purpose. Sisi wote tuende tukae manyumbani ili tuweze kuona nafasi ambayo nafasi mzuri ambayo Mungu alitupea tuweze kuja kumwabudu yeye. Kwa hivyo Mungu akakubali jambo ikuje ili iweze kutufundisha nini jambo.
Na niko na hakika kila mtu amesoma jambo. Ya kwanza tumeona kwamba kazi zetu zinakuwaga very important, lakini bila Mungu zinakuwa useless. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba kazi zetu ni za maana sana, maana hatuwezi kaa bila kazi, tutakula nini? Lakini tulipoenda kukaa manyumbani bado hatujakufa njaa. Mungu amekuwa pamoja nasi, Mungu ametulinda, Mungu amepitia njia ile yote ili tuweze kukula, tuweze kuvaa na tuweze kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo moja ambao Mungu ametupatia tulani. Watu walipoenda kukaa manyumbani, niko na hakika saa hii tukikutanisha watu wote watoe ushuhuda, watasema vile wamefeel kuwa mbali na kanisa. Maana kanisa ilikuwa mahali pa kutukutanisha, tunatiana nguvu. Biblia inasema kwamba ni sengenge ndio inanoa ile sengenge mwingine, ile sengenge ingine, na ni mwanadamu ndiye ananoa ule mwingine. It is a man who sharpens the other man. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa mbali na mmoja na kila mmoja. Ninafikiri hiyo imetupatia tujue kwamba gathering is very important, ama fellowship is very important. Hiyo imetupatia to learn a lesson kwamba fellowship ni kitu ya maana. Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba kanisa ikifunguliwa nafikiri wote tutaenda kuokoka. Na hakuwa ameokoka. Na akasema kwamba na maybe alikuwa anakosa kwenda kanisa. Akasema kwamba kweli kanisa ilikuwa ya maana sana. So saa hii tumekuja kulearn lesson na kuona kwamba kumbe ilikuwa ya maana sana kwenda kanisani. Hapo tulikuwa mtu akiwa peke yake saa ingine hata utashindwa kusoma Biblia. Ukiwa peke yako utashindwa hata kuomba. Kwa hivyo it is very important to come to church so that we may pray together, so that we may praise together, so that we may seek God together. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ambayo tumeyaona. Kitu ingine, uchumi yetu tunaona vile imekuwa. Tulikuwa tunaona kwamba hata nchi imeona kwamba watu wakienda kazi walikuwa wanaingiza pesa. Maana tulikuwa tunakatwa hii inaitwa, what do we call it? Hizi za serikali, tax. Tulikuwa tunalipa taxes. Lakini sasa kuna nafasi imefanya nini? Imeonekana. So kulikuwa na vitu mingi ambavyo tumekuwa tukifanya ni za maana, lakini nimekuambia bila Mungu yote yanakuwa useless. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anatuambia kwamba tuprofesai kwamba Mungu anasema kwamba ataturejeshea yale yote ambayo yamepotea. Ya kwanza, our spiritual. Spiritual yetu hatuwezi sahi tukiwa hata wachungaji hatuwezi kujua washirika wako aje. Leaders, am I correct? We don't know our Christians. Hatujui kama wamerudi wakamuacha Mungu. Hatujui kama bado wanampenda Mungu. We don't know kwa sababu tumekuwa mbali na Wakristo. Yes, we struggle to preach online, lakini hatuwapati physically ili tuweze kujua spiritual yao iko aje. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba he will restore our spiritual life. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa tukisoma vizuri tunaona ni wana wa Israeli walikuwa wamekufa spiritually. Na Mungu akasema kwamba atawarejesha hawa watu, atawarejeshea their spiritual life. Waendelee kumtukuza Mungu, waendelee kumtafuta Mungu. Even us, our spiritual life have gone down. For sure it has gone down. Kwa sababu hakuna mtu wa kukunoa. Hata sisi tukiwa wachungaji tunakosa wale Wakristo ambao wanatusaidia hata sisi tuwe sharpened. So kila mmoja wetu, we need to be restored spiritually. Praise the Lord. We need to be restored spiritually. And our God is promising us today that he will restore our spiritual life. Na tutafurahi sana ikirejeshwa. So that's one of the things. Physical life. Physically, sometimes utaweza kuta watu ni kama wamekufa. Kwa sababu mambo mengi yanatufanya tuwe tumekufa. Ya kwanza, economy. Economy has gone down. Hakuna, kila mtu analia, I have no money, I have no money, no money, no money. Kwa hivyo economy, physically, economy hakuna, hakuna, economy imeisha. Another thing ni social life. Tumekaa mbali na ule mwingine. Those are physical things. We need all those things to be restored and many other things. Hata utaweza kuta kuna wengine wamekuwa na shida mentally kwa sababu ya yale mambo ambayo watu wanapitia.
So all those things our God is telling us today, He will restore our physical life, our spiritual life, and all other things that we need. Mungu anatupromise hivyo. Hata hawa watu tunaambiwa kwamba wana wa Israeli walikuwa physically walikuwa wameisha. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawapromise, ukisikia their death, walikuwa wamekufa spiritually na physically. Walikuwa wamekufa wana wa Israeli, wakakuwa kama dry bones. Just tell me, dry bones. Now our world, because we cannot talk about the nation, it is not only Kenya, but the whole world, what people were suffering, being physically, being spiritually, being mentally, being economically, and all other things. All areas in life. The whole world imekuwa flat. We need God to restore those things that have been lost, all those things that we have lost. Kuna vitu mingi sana ambao tunaweza kuwa tumepoteza. Na Mungu anatuahidi siku ya leo kwamba ataturejesha. God said to me, mortal man, the people of Israel are like these bones. They say that they are dried up without any hope and with no future. Bwana Yesu asifiwe. We are just like these Israelites. Because tumaini letu imeisha. Tulienda mwezi wa kwanza tuko na hopes kwamba corona itaisha. Tulienda mwezi wa pili tukisema kwamba itaisha. Tukaanza kuona people are suffering even there is no food, kwa sababu watu hawawezi kwenda kujitafutia vile walikuwa wanajitafutia. We are dried up, and for sure we are dried up. And we need our God just to come and restore us. Kwa sababu tunasema, tulisema hii mwaka yote imekuwa waste, and for sure it is. Imekuwa waste. Imeenda hivyo. Watoto wetu tunasikia January ndio shule tunafikiria itafunguliwa. And the disease is going up instead of coming down. Instead of coming down. We are dried up. There's no hope. Our children who are not seeing any future anymore. Wako nyumbani na wameboeka. Hawaoni future. Hawaoni kesho. Wanashangaa now from this tutakuwa wapi? Wengine wanauliza tutabaki tu kwa ile class tulikuwa. Just imagine. There is no future. But there is future in our God. What is making me happy is that our God is still on his throne. Hajatoka katika kiti chake cha enzi. Na anajua kila kitu vile inaenda. And he knows how to restore everything that we have lost. He knows how to restore everything. Let us have hope in him. Let us trust upon the Lord. Because he's the only one to restore whatever that we have lost. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ataweza rudisha hiyo tumaini. He's the only one to restore our hope. He's the only one to restore our spiritual life. He's the only one to restore our tunasema ile togetherness, our togetherness. For now tunashangaa itakuwa aje. Kanisa ikifunguliwa watu wako na uoga. Unajua kanisa tumepewa ruhusa ya kufungua kanisa leaders, lakini watu wako na uoga. Do you know people fear? Kwa sababu ugonjwa ni kwenda juu inaenda. So kwa sasa hata sisi because tutafuata sheria zote, tutamark hii kanisa na tuweke vitu zote zile tumeambiwa, lakini tunajua kwamba still our people wanataka kurejeshewa hata ile courage yao, hata ile confidence yao, hata ile nini. Kwa sababu saa hii kila mtu atakuja ajui kama mwenzake, sijui kama Daniel ako na corona aniambukize, sijui kama mama, sijui kama mahu, sijui kama washirika wangu. Yani kila mtu ako na ile uoga. So we need God to restore ile ambayo imepotea ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui tukisema watu wakuje saa hii, nimeambiwa last Wednesday mlikuwa 11. Labda kenye imefanya senior citizens wasikuje ni vile miaka ilikuwa imeshasemwa. So maybe that's why others are not here. Kwa sababu ilisemekana ni 50, 57 downwards to 12 to 13. So hatujui because sasa hatuelewi, but our God knows our future. That's what makes me happy. Our God knows tomorrow. Our God knows tomorrow. Our God knows what will happen tomorrow. And we are in his hands. Tunategemea yeye ili aweze kutupatia hiyo tumaini ya kesho. Tukisoma kitabu cha Joel 2:25, the promises that our God is promising us. Yale promises ambayo Mungu anatupromise kwamba Mungu atarejesha yale yote tumeyapoteza. Mungu ataturejeshea hiyo tumaini ambayo tumepoteza.
Mungu ataturejeshea yale mengi ambayo tumepoteza. Kama ni kiuchumi, Mungu ataturejeshea. Kama ni wokovu yetu, kama ni ile tumaini letu kwa Mungu, kama ni ile kutrust Mungu wetu, Mungu wetu ataturejeshea. Because he's promising us he will restore whatever we have lost. Na tutamwambia na tutamueleza kwamba Mungu, we have lost this and this, because he knows. Na ninajua kwamba ataturejeshea. Hatuwezi sema hii imetoka kwa Mungu maana hatujui. Mungu ndiye anajua. Lakini nimewaambia God has a purpose for to allow these things to come. Maybe to make us learn some lessons. Lakini ataturejeshea kila kitu ile ambayo tumepoteza. Na akasema you will eat plenty. All you will have plenty. Lakini wale ambao wameweka tumaini lao kwa Mungu, wale wote ambao wameamini kwamba Mungu anaweza, our God is able to do this. Let us trust upon the Lord. Ukisoma tena Exodus, ukisoma Exodus 14:13, Moses answered, "Don't be afraid. Stand your ground and you will see what the Lord will do to save you today. You will never see these Egyptians again. The Lord will fight for you, and there is no need for you to do anything." Bwana Yesu asifiwe. All the promises for God to restore us. Hii ni ya wana wa Israeli, walinung'unika, walikuwa wanapiga kelele, kwa nini Musa akatutoa katika nchi ya Misri? Na Biblia ikasema kwamba Musa akawaambia, be still and see that I am God. Tulieni na mtaona ile Mungu atatenda. Tulieni na mtaona mimi ni Mungu. Mungu ndiye alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli, tulieni na mtaona kwamba mimi ni Mungu. Be still or don't be afraid. Stand your ground and I will do what the Lord, and you will see what the Lord will do. He will save you today. He will fight for you. Hakuna mwingine ataweza tupigania watu wa Mungu. Tuwe na courage. Tusimame our ground. Let us be still and see that our God is able to do. Tutulie tu na tutaona kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa katika yale yote tunayapitia, katika hii mambo ambayo yanatukaba, katika hata mafamilia zetu, katika dunia yenye tuko sasa. Tutulie na tuone kwamba Mungu anaweza. Hizo ni promises ziko kwa vitabu tatu na ziko vitabu mingi sana ambayo Mungu anajaribu kuwaonyesha watu wake kwamba I am with you. Katika kitabu ya Yoel tumeona kwamba amesema I am among you. Ako ndani yetu. Mungu hajalala, Mungu hajafunga macho, Mungu hajadoze, Mungu yuko na ako katika kiti chake cha enzi. Na amesema kwamba tutulie na tutaona matendo yake. Atatuokoa katika yale yote ambayo tunaona. Hawa wameambiwa hawatarudi kuona wa Misri. Na sisi tukaambiwa nini? Hatutarudi kuona yale yanatusumbua. Hatutarudi kuona yale ambayo yanatufunja moyo. Hatutarudi kuona yale ambayo yanatutoa katika utukufu wa Mungu. Tutulie na tuone kwamba Mungu ni Mungu. Mungu wetu anaweza kuturejeshea yale yote ambayo yamepotea, yale yote ambayo tumepoteza. Katika muda ya miezi hizi ambazo zote tumeyapoteza, Mungu anaweza kurejesha. Unajua kwa Mungu siku moja ni kama siku 10. Na siku 10 ni kama siku moja kwa nani? Kwa Mungu. It is like a twinkling of an eye. Our God is able to restore everything. Sisi tunaongea mambo ya next year, lakini Mungu akisema mambo ya sasa, our God is able to restore. Our God is able. Our God is able. And he is still on his throne. He's still on his throne. He will never forsake us. He will never leave us. He will never ati afunge masikio yake asitusikie. He's there listening for us. Amesema kwamba tukimrejea yeye, tukimtafuta Mungu na tutafute uso wake, atatusamehe dhambi zetu na ataponya nchi yetu. Hakuna lingine, ni kumtafuta tu Mungu. Yeye ndiye anaweza kuponya nchi, yeye ndiye anaweza kuponya dunia, yeye ndiye anaweza kufanya kila kitu ile. So let us trust upon the Lord. Let us be still and still see that our God can do something for us. He can save us. He can deliver us from all that we are going through. Our God is able. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kama kuna mahali tumepoteza tumaini, tumekuwa kama dry bones, Mungu wetu anaweza kutufanya nini? Kutufufua tena. Anaweza kuweka hiyo breath yake ndani yetu. Anaweza rejesha ile ambayo imekufa ndani yetu. Kama tumekufa spiritually, ati tumekuwa dry, tunashindwa hata kumuomba Mungu, tunashindwa kusoma maandiko yake, Mungu wetu anaweza kuturejesha.
Na anaweza rejesha hiyo spiritual life, anaweza rejesha ile upendo wetu kwa yeye, ile tumekuwa tukipendana na yeye. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe ili tuweze kuona kwamba Mungu wetu anaweza kuturejeshea yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.